Jitihada zinazofanyika za baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu, wengine ambao wana hofu tu na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya, ikiwemo ya Royal Tour ya kufanya sasa jina la Tanzania liweze kung'ara zaidi duniani, na matunda yake imeshuhudia wimbi kubwa la ajabu la watalii ambalo linaendelea kumiminika nchini. Sasa nimefarijika sana kuona kwamba kuna baadhi ya askari wetu wanashiriki katika jitihada za kusaidia kulitengeneza jina letu ambalo hao baadhi ya watu wachache wanataka kulichafua bila mafanikio. Nataka nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba leo asubuhi nilipokea barua kutoka ubalozi wetu uliopo Italy, na barua hiyo iliwataja kwa majina askari wetu wawili ambao barua hiyo iliandikwa na watalii waliokuja hapa nchini, na walipokuja walipata matatizo ya kiusalama ikiwemo kutaka kutapeliwa, niseme kwa lugha nyepesi. Lakini askari hawa wawili ambao wageni wale ambao wamekuja hapa waliwataja kwa majina kwenye barua, walifanya kazi kubwa sana ya kudhibiti uhalifu huo dhidi ya watalii waliokuja nchini, na watalii hawa sasa wamekuwa mabalozi wazuri sana katika sehemu ambayo wanayotoka. Wametangaza vema sana nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina usalama kutokana na kazi ya vijana hawa wawili ambao wamefanya. Na nikasema leo nije hapa binafsi, nije niwapongeze na nitataka muwaone. Bahati mbaya mmoja hayupo, lakini mmoja yupo hapa, sogee umuone. Nataka nimpongeze mbele yenu umuone. Huyu anaitwa Inspector Anthony Mwahoba na mwenzake mwingine anaitwa ASP Waziri Tenga. Hao ndio vijana ambao wamefanya kazi ya kizalendo sana, na kwa kweli kazi yao nimeona ni vema kabisa, sio tu kwamba Watanzania waitambue, sio tu kwamba dunia itambue, lakini zaidi nataka askari wengine wote nchi nzima watambue, na watambue kutokana na maamuzi ambayo nimeyachukua leo ya kuwapandisha vyeo hawa kimoja cha ziada. Tutahakikisha kwamba katika kikao chetu cha tume kinachokaa hawa watapata cheo kimoja cha ziada. Huyu atatoka kuwa inspector na kupanda kuwa mrakibu sasa msaidizi, na mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha ASP atabaki kuwa superintendent. Lakini nataka leo nipeleke message kwa askari wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo, kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Dili ni kufanya vitu vya kizalendo kama hivi. Sija kusikia mimi askari amechukua rushwa akapandishwa cheo, tena akiwa amepanda cheo mwaka jana. Utaratibu unatakiwa askari apande cheo baada ya miaka 3. Hawa wanapandisha cheo mwaka jana, wamepanda cheo kwa utaratibu wa kawaida, mwaka huu wanapanda cheo kwa utaratibu maalum, vyeo kwa utaratibu maalum. Lakini kama sijui kama kuna mtu amesikia askari amebakia mtu kesi akapanda cheo. Kwa nataka askari wote wanafanya vitu vya ovyo wachache hao watambue kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Chini ya utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kufanya mambo ya kizalendo kama walivyofanya askari hawa ndio dili.